Alikuja mkuu wa wilaya Alianiva hapa na mzungumzaji alikuwa ni huyo huyo tena. Na swala alizungumzia swala la takataka, haya wapi hamkupewa taarifa? Mtu anakuambia mwaka 2017 ndio ilikuwa mwisho. Mimi nimesaini mkataba wao kina mama mwaka 2019 tena. Yaani unataka kuwaongopea watu kwenye hadhara kama hii kwamba sisi hamna mikataba. Hivyo wanaanza kufanya wapewe hivi, mkurugenzi atoe gari la milioni 200 asope.
Anaitwa Bwana Best Malia, mkazi wa Keko Machungwa, na naamini pamoja na kwamba ni mkazi, ni mfuatiliaji mzuri sana wa kuhakikisha kwamba taratibu zote za kiserikali zinazingatiwa kiutendaji kwa uaminifu. Sasa naomba tu kwanza nimpongeze sana mchangiaji mmoja hapo Bwana Mzee George kwa kuongea mambo ya msingi sana ambayo naamini tukiyazingatia tutafika tunapostahili. Lakini turudi nyuma kidogo. Alipokuwa anaongea wengi walimshangilia. Tafsiri ni kwamba aliyoyasema hayakuzingatiwa kama takwa ya msingi ya kisheria inaosimamia usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004. Najua mwisho wa siku tutapokea majibu yetu ambayo kimsingi yatakuwa ni ya kusimamia tu kwamba sheria inasema 1 2 3. Lakini je, turudi nyuma. Sheria inasema 1 2 3. Lakini kufikia sheria tunayosema inasema 1 2 ya uzoaji taka mara ya mwisho kutangazwa, kama sikosei, lakini I duly stand to be corrected, ilitangazwa tarehe 7 mwezi wa 8 2017 mara ya mwisho, na zabuni yenyewe ilikuwa ni valid kwa one financial year, mwaka mmoja wa fedha. Ni kwamba ulikuwa unaisha mwisho wa mwezi wa 8 2018. Zabuni haijatangazwa tena. Wanaodai kwamba wana zabuni wameipata wapi? Tutaomba majibu na maelekezo na ufafanuzi wa kutosha kuhusu hilo. Jamani, tunaendelea ndugu zangu. Bado tunaendelea na taarifa hizi kwamba taarifa zinazohusu uamuzi unaogusa mazingira zinaweza kutolewa kwa umma kabla ya taarifa ambazo uamuzi huo umepangwa kufanyika. Ndugu Meo, umesema kwanza mlikuja na mkuu wa wilaya so and so so and so, mkatangaza na mkasema ndio sheria. Hasa hitaji na takwa la kisheria linataka kabla siku hiyo kuja, ilibidi umma uwe tayari wanajua kwamba kuna jambo fulani linafanyika.
Hakuna.
Halikufanyika kwa mujibu wa kumbukumbu, na hili ni takwa na hitaji ya kisheria. Ndugu viongozi wetu na wenye serikali, kwa maana ya umma, uhusishwaji wa umma katika kufanya uamuzi kuhusu masuala ya mazingira utafanyika kupitia notice iliyotolewa kwa wakati na inaweza kuwafikia watu wengi iwezekanavyo, ikionyesha nia ya kufanya uamuzi huo kama vile uundwaji wa sera, mpango na programu zinazohusu mazingira. Fursa inatolewa kwa umma kutoa maoni yao kwa mdomo na kwa maandishi kuhusu sera za mazingira zinazopendekezwa. Yote hayo hayakufanyika, ndio maana tumefikia hapa.
Tumepeana tu.
Kupata taarifa za mazingira kwa mujibu wa sheria hii au sheria nyingine yoyote. Lakini baraza na mamlaka nyingine husika zitaanzisha utaratibu wa kukusanya na kujibu maoni, dukuduku na maswali yaliyotolewa na umma kuhusu mazingira, ikiwa ni pamoja na midahalo ya umma kama fursa ya kusikilizwa kama huu. Taarifa kuhusu mazingira na sehemu ya kutolea malalamiko katika asasi zote za umma. Zote za umma. Sasa ndugu zangu, ni dhahiri sheria namba 20 ya 2004 ya usimamizi wa mazingira haukuzingatiwa.
Sana.
Na katika kudhibitisha hilo, kama hili jambo litang'ang'aniwa, binafsi nitaenda kuomba tafsiri Mahakama Kuu.
Bwana Meo katika utangulizi wake alituomba kwamba pamoja na kuyasema ya kwetu tujaribu pia kutoa na mapendekezo ya suluhisho. Mimi hapa jambo nililokuwa nalo kama ushauri wa bure kabisa, tuzingatie sheria, tufanye ushirikishwaji wa wananchi, tuanze huu mchakato upya, tufikie lengo letu. Hakuna mtu anayetaka taka, hakuna mtu anayetaka kuwa mkizani katika ulipaji. Mimi nalipa siku zote, japo nishakutana na mwenyekiti wa jukwaa na nikamwambia kwamba tunahitaji kwanza risiti za kielektroniki, kwa sababu wengine tunadai tax returns. Unapelekaje karatasi ile kwamba umelipia kama stakabadhi ya malipo ya kiserikali? Wewe mwenyewe unaonekana huna akili dhahiri kabisa. Ushapata? Ndani ya miaka miwili wameshindwa, miaka mitatu takriban wameshindwa kutoa tu stakabadhi ambalo ni takwa la kiserikali, alafu bado wanapewa zabuni. Seriously, watu wanaokiuka takwa la kisheria la kiserikali alafu bado wanapewa zabuni. Inasikitisha, inasikitisha sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu nashukuru na kupongezeni kwa kutuletea majibu. Naomba kuwasilisha. Asanteni.
Na ndio staili yetu ya Keko Machungwa ilikuwa hiyo. Takataka nyingi zitakwenda kwenye mifereji, lakini zitakuja kwenye milango ya watu baadaye. Na sidhani kama kutapata mkandarasi wa kusema apewe atoe shilingi 1000 kwa kaya hapa, sijui kwa chumba, sijui 5000 kwa nyumba, hamna hicho kitu. Hizo gharama watu wamekuja wameshindwa. Unachotaka hapa sasa hivi ni kule kutoa takataka, gari ije ikadirie takataka zako shilingi ngapi. Nani kama una hela utoe takataka, si itakuwa unakaa nazo nyumbani utazipeleka wapi? Kwa sababu lazima tabaki takataka nyingi hapo kwa hali hiyo ambayo inakuja. Na sasa tukutaka hivyo, sisi tunataka takataka zote ziondoke.
Okay, kama diwani sasa, na kwa upande wako unaona nini itakuwa ni suluhisho zuri ambalo litakuwa halitaleta athari kubwa katika mgogoro huu hasa kwenye mazingira?
Zaidi ya mazungumzo hakuna majibu.
Mazungumzo ndo haya ambayo
Yameanza na tumeshapewa muda, na kimsingi yanatakiwa hawa wataalamu wanachukua mazungumzo yao kwenda kuyaweka, kwa sababu na wao wanakwenda kupima kuangalia ni vipi watafanya. Mimi nasema kwenye kipindi hiki cha mpito ni vyema wananchi wakaendelea kulipa kwanza kwenye kipindi cha huu cha mpito, ili maeneo haya yaendelee kuwa safi na salama. Lakini pia kwenye mazungumzo ambayo naamini yatafikia mwisho, na tutakubaliana tu, tutafika mahali tutakubaliana, kwa sababu ninachokijua sio kwamba hawa wenye jukwaa wamekataa kupunguza. Sisi tushafika kwenye shilingi 2500, 2000, wafike mahali tufike kwenye shilingi 2000. Lakini kuna kitu kimoja lazima niwaambieni, hawa wa jukwaa ni wakina mama, nimekuambia ni wakina mama wa kawaida kabisa nyumbani. Hawana hata database ya jambo wanalofanya.
wananchi, baadhi ya wananchi waliokataa wakasema sio miongoni mwao, ni watu ambao inawezekana hawatambui kwa namna moja, walipiga kelele pale kwenye.
Sio kweli. Sio kweli. Hilo jukwaa lilikuwa hapa ni jukwaa la kata. Kwa hiyo kuna wengine wanatoka kwenye mitaa mingine ndio wamekuja kwa wenzao. Lakini wale kwa machungwa ni wale, na ndio maana nikamsomesha mmoja pale nikamwambia mnamuona huyu. Nataka nikwambie, unajua hakuna kitu kibaya kama unakwenda kwenye mkutano ulikuwa na majibu yako mfukoni, unataka vile unavyojibiwa, unavyofikiria wewe, unavyotaka. Unajua wakati mwingine lazima uwe ujifunze na uvumilivu wakati mwingine. Wananchi hawa inawezekana akatupeleka sehemu ambayo wakajikuta baadaye unakwama, afu baadaye unakuja kukataa kwamba haya tukukubaliana nayo. Unaweza kukubaliana na mambo ambayo yameamuliwa kwenye mkutano mkayafanya, baada ya kipindi fulani utakwambia mbona nimefanya, kwa nini nimefanya hivi, wakakataa. Na ndio maana nasema haya mambo ni bora wakati mwingine tunafanya hivi, twende na vyombo vya namna hii. Tumeshaambiwa kwa kumbukumbu. Kwa sababu kabisa sasa leo wamekataa, nasema hawajaambiwa. Wakati mwaka 2018 alikuja mkuu wa wilaya Alianiva hapa na mzungumzaji alikuwa ni huyo huyo tena. Na swala hili alizungumzia swala la takataka, haya wapi hamkupewa taarifa? Mtu anakuambia mwaka 2017 ndio ilikuwa mwisho. Mimi nimesaini mkataba wao kina mama mwaka 2019 tena. Yaani unataka kuwaongopea watu kwenye hadhara kama hii kwamba sisi hamna mikataba. Hivyo wanaweza kufanya wapewe hivi, mkurugenzi atoe gari la milioni 200 asiwape mkataba wa kufanya kazi hizo? Haiwezekani.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.